Unaweza kuandika kuzijua sauti ama kuijua sauti. Kwa hiyo unaposema kuijua sauti, hapo ulipo sasa ndo nikwambie kuna sauti inayokuongoza hapo. Umefika hapa, kuna sauti umeisikia nyumbani inayokuambia, inakuhimiza nenda kanisani, nenda kanisani, nenda kanisani. Ile ilikuwa ni sauti. Na kilichokuwa kinakwambia umechelewa, ile ilikuwa ni sauti. Unakimbia, ile ilikuwa ni sauti, ilikuwa ni sauti ya Mungu. Hiyo ulikuwa unaisikia. Haleluya. Nataka nikufundishe sauti. Lakini wako watu mpaka sasa hivi ambao hawajafika hapa, wako nyumbani. Sauti ya mwili inawasumbua, wako kitandani bado. Mwili unasema utaacha ili godoro zuri, utaacha, si unaona giza, utaacha. Ile ni sauti, ni sauti ya mwili. Haleluya. Sauti ile ni sauti ya mwili. Sauti yoyote unayoisikia inalenga kukuongoza kufanya mema ama sio mema, kufanya jambo lolote. Kuna sauti yoyote inayokufanya ikuongoze kufanya jambo unalolifanya, ni sauti. Kwa hizo sauti watu wengi hawazijui, ndicho ninachotaka nikufundishe kuzijua sauti. Haleluya. Sauti ya kwanza ambayo nataka nikufundishe, sauti ya kwanza ambayo inasumbua ni sauti ya shetani. Sauti ya shetani, nataka nikufundishe uanze kuzielewa sauti. Sauti ya shetani inalenga nayo kukuongoza vile vile. Sauti ya shetani inakuja na jambo la haraka ambalo halikupi muda wa kuomba hata nafasi yoyote. Hiyo ni sauti ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo uanze kuzijua sauti kwamba hii ilikuwa ni sauti sio ya Mungu, ilikuwa ni sauti ya shetani. Hii sauti inayoniongoza sasa hivi ni sauti ya shetani. Sauti ya shetani haikupi nafasi yoyote. Tunapoiendea ile meza ya Bwana, huku katikati tuwe tumejituni, tumefyeka, tumechoma, tumejitengeneza. Haleluya. Kwa hiyo tunajua tunapoenda ni kwenda kwenye agano sasa, kwamba katika agano lile sauti ninaijua sasa. Hii damu ya Yesu ndiyo ikapata kusimamia haya yote niliyojifunza wiki nzima. Kwa hiyo lisije likapo tena la kuharibika katika yale uliyojifunza. Haleluya. Sauti ya shetani haikupi nafasi ya kuombea jambo. Haikupagi nafasi. Jambo lolote ambalo halikukupa nafasi, ambalo halijakupa nafasi, mwisho wake lina shida. Haleluya. Kwa hiyo haiwezi kukupa nafasi. Shetani hawezi akaleta jambo la kukulaghai alafu akakupa na nafasi ya kuomba. Maana ukiingia kwenye kuomba, kama jana unakumbuka kuna kipengele nilisema kila jambo liombee. Haleluya. Kwa hiyo shetani hakupaki nafasi ya kuliombea jambo. Hata mtu yeyote aliyeanguka hakuombea jambo lile. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kaombea jambo la kuanguka alafu akapata jibu la kusema anguka. Haleluya. Kwa hiyo sauti hiyo ni mbaya, inawaongoza watu wengi. Wengi wamevamia kazi fulani kwa sababu hawakumpa Mungu nafasi ya kuomba, wameingia hasara. Haleluya. Na wengi wamefanya mambo mengi bila kumpa nafasi Mungu ya kuomba, wameingia hasara. Haleluya. Kwa hiyo sauti ya Mungu yenyewe kazi yake, sauti ya Mungu inakupa nafasi ya kuombea jambo ya Mungu. Ya shetani haikupi nafasi hata kidogo ya kuliombea jambo. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuoneshe, unaanza kuzijua sauti ya. Kwa hiyo jambo lolote ukiona lina haraka, anakuja mtoto wako huko, anakuja ana haraka. Mama, nimepata kazi. Na ile kazi nataka tuuze ng'ombe tukapeleke sasa hivi. Yaani dakika haikupi hata nafasi ya kumpigia simu baba. Sasa usimpigie hata baba simu. We, yaani hilo jambo limetoka kwa shetani. Na mbele yake lina shida. Haleluya. Mama, nimepata mchumba. Mama, wajage tu kesho mama. Wajage tu kesho. Wewe unataka mpaka umwambie shangazi wa nini? Waje tu kesho wajage kutoa mahari. Hiyo ni sauti ya shetani. Nanielewa. Saizi tumepata mashamba sasa hivi ya kulima, kesho tuwaigi. Yaani unataka kumpa taarifa mama, mama tumepata mda, usimwambie mama, usimwambie, tuendage tu, tuendage. Sasa sauti ya shetani, sio ya Mungu. Haleluya. Amen. Unajua hapo unafunguka kujua sauti. Unaponisikiza na kunitazama. Sauti yoyote ya shetani haimpaki mtu nafasi. Unaweza ukamhamisha hata mtoto usiku huu huu shule. Ni sauti ya shetani imekuongoza, sio Mungu. Sauti ya Mungu inakupa nafasi. Danieli alipoambiwa habari za ndoto ya mfalme Nebukadnezar, hakusema, wakasema Danieli, Danieli, wewe tunajua unaweza kutufasiria hii ndoto, tumepata taarifa zako. Danieli alipogundua hapa kuna watu, Hapa kuna vipimo, hapa kuna level za watu wanataka kujua mimi ni nani. Na mimi kwa sababu ninayo hekima ya Mungu wangu jinsi ninavyomwendea, akasema ni kweli atakayofasiria ni Mungu, sio mimi. Ila Mungu ndani yangu, lakini naomba mnipe muda. Unalielewa hilo? Jambo la Mungu linakupa muda. Yaani ukiona jambo halikupi muda ni jambo la nani? Ni sauti ya nani? Haleluya. Nimekwambia utafunguka tu. Kuna mambo ulikuwa uyaone jana umeyaona. Leo nataka ufunguke kujua sauti. Kwamba hivi hapa nilipo ni sauti ya nani niliongoza jana? Sauti ya nani imeniongoza kunifikisha hapa? Hivi ile kazi yangu nayoiendea asubuhi kisha pambazuka ni sauti ya nani inayoniongoza? Hivi ninasikia sauti ya nani? Jambo la Mungu linakupa nafasi. Jambo linalokukosesha nafasi ni jambo la shetani. Haleluya. Na linakupa nafasi. Jambo la Mungu likishakupa nafasi, unaenda kuliombea. Na usitoke bila majibu ya Mungu. Haleluya. Usitoke bila kusikia viashiria vya Mungu. Usitoke bila kusikia amani ya Mungu. Kwamba hili bado lina uchungu, bado hili sio la Mungu. Mungu bado hajaleta majibu, lakini ukiona amani ujue Mungu kasema. Sasa amani hiyo Mungu atakuinulia tu kitu chochote kitakachokuonyesha kwamba hii ndo ajenda iliyokuwa unaiombea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka usijue hizo sauti kwamba kila sauti inalenga kukuongoza. Iwe ni ya Mungu, iwe ni ya shetani, inalenga kukuongoza. Haleluya. Nimekwambia sasa sauti jinsi zinavyofanya kazi, ili ninapoanza kukupa vifungo uwe unaendana na mimi. Haleluya. Haleluya. Nitaanza na sauti ya watu. Andika sauti ya watu. Sauti ya watu. Samueli wa kwanza mstari wa 15. Samueli wa kwanza 15:24. Samueli wa kwanza 15:24. Sauti ya watu. Sauti ya watu sipokuwa makini inakuhamisha kutoka mahali sahihi kukupeleka mahali pasipo sahihi. Sauti ya watu. Yaani watu wanaweza wakaharibu ndoa yako watu. Watu wanaweza wakaharibu biashara yako watu. Ulikuwa umetulia tu vizuri. Watu wanaweza kaja wakakwambia hii biashara sio nzuri. Hii biashara, na kwa kuwa nao hujui wanaongozwa na sauti ya nani. Haleluya. Kwa hiyo usijue sauti. Sauti ya watu imefanya watu waseme watu watanielewa. Watu watanielewa. Mimi mpaka hapa watu ndoa yetu watu watatuelewa. Hivi nafikiri watu napeleka shule hii watu wananielewa. Hivi nafikiri niko hapa naishi nyumba kama hii watu wananielewa. Sauti ya watu inaweza kuvuruga maisha yako. Na watu wengi wamevurugwa na watu. Unanisikiza na kunitazama. Watu wengi wanaishi maisha ya watu kwa sababu sio sauti ya Mungu, wamepotea. Palipokuwa na amani imepotea. Palipokuwa salama pamekuwa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ya kusikia sauti ya watu. Hapo ulipo unasikia sauti ya nani? Sio yule jirani, sio wale marafiki kikundi mlicho nacho. Haleluya. Kuna watu sauti ya kikundi cha watu wa kikundi fulani, kwa sababu yuko mtu asiyemjua Mungu anaongoza hicho kikundi kwa sauti yake, kikundi kinaenda kinapotelea, kinapotea. Haleluya. Kwa hiyo zijue sauti. Sauti ya watu, kitabu cha Samueli anasema hivi. Samueli wa kwanza 15:24. Ndio maana niseme nitakwenda pa kuandika. Unanitazama na kunisikiliza, lazima uwe na mahali pa kuhifadhi hivi vitu. Ili unapokaa unajua ni kitu gani. Hawezi kuwa kompyuta tu moja kwa moja. Kwamba wewe yani una kompyuta nzuri sana ambayo haiwezi kawa na vitu vya kumbukumbu. Haleluya. Hata tu tuliotoka chuoni wanakuambia lazima uwe na library ya kwako ya kusoma. Baba naelewa. Haleluya. Yaani ya kusomea vitabu, yaani ofisi tu special ya vitabu. Kwa nini? Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo mwanangu, urudipo kutoka huko, kuna majoo yangu ya ngozi niliacha huko na vitabu vyangu niliviacha huko, hasa vile vya ngozi uje navyo unapovuka kutoka huko uliko. Ina maana hiyo katika kusoma na kuandika kuna vitu vinatengenezeka ndani. Nisingesoma na kupitia pitia na neno la Mungu, siwezi nikasimama hapa nikanena neno kama hili, hata kama umejawa na Roho Mtakatifu, lakini kuna kusoma ndani yake. Ili ufundishe kwa ustadi, ili unene kwa ustadi, lazima kuna vitu vitakao ujifanye nini? Ujipuruni. Sio maana kuna watu wanaongozwa na sauti za mihemuko. Anaweza kapita hapa akafanya mihemuko mihemuko, ukajua anahubiri, hata mwenyewe watu sielewi, unajua huyu amehemuka katika neno analotufundisha. Haleluya. Kwa nakwambia vitu sahihi, kesho uje na nini na pa kuandika. Mtumishi wa Mungu Danieli, katika kitabu cha Danieli 9:2 kama sikosei, anasema mimi Danieli katika kuvisoma vitabu vingi sana, katika kuvisoma vitabu vingi sana, nalifahamu miaka ambayo Mungu alisema na nani, alisema na nabii Yeremia.
Haleluya. Yaani katika kusoma vitabu ndipo alipogundua kwamba Mungu kumbe aliwahi sema na Yeremia. Alisema Yerusalemu itakuwa hivi. Nini? Kwa sababu ya kuvisoma vitabu. Haleluya. Mlio na uwezo wa kuandika, uje na pa kuandika. Ambao hatuna uwezo wa kuandika, Mungu atakusaidia. Anajua kila kitu cha kwako. Haleluya. Unayetazama na kunisikiliza. Anasema hivi katika kitabu hiki. Samueli wa kwanza 15:24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeialifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti ya kwao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu ya kutokusikia sauti ya Mungu. Rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akamwambia, Samueli akasema, sitarudi pamoja na wewe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli kwa sababu ulisikia sauti ya nani? Ya watu. Haleluya. Kuna watu Mungu amewakataa kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu. Haleluya. Na Mungu akikukataa anaweza karibu vitu vyako vyote kwa sababu ya kataa. Kama huyu hapa ameharibu cheo, si rahisi sana kuharibu kauchumi uliko nako. Kwa hiyo jifunze kusikia sauti ya Mungu, hata kama inasema hapa madhabahuni ni sauti ya Mungu. Mungu lazima aachilie watu wa kuteremshia neno kwao ili wewe upate kulikuta. Haleluya. Mimi niko hapa, siwezi nikakaa na hili neno nyumbani kwangu. Mungu anaachilia, kuna mtu anazungumza naye ambaye nitakamuhamisha mahali, lazima ateremshie kwangu mimi. Kama ameweka utayari kwangu kuja hapa kuacha usingizi kukuletea neno, lazima ateremshe kitu kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo neno linaloteremka kwa ajili ya kwako, hilo neno linaloshuka kwa ajili yako, hilo neno ni kwa ajili ya kwako. Linaponenwa madhabahuni, ni madhabahu inayonena, sio mimi. Na mimi ni ndani ya kutawaliwa na hii madhabahu. Kwa hiyo hata nikiwa hapa, kinachonena ni hii madhabahu. Haleluya. Ni hii madhabahu ndiyo inayonena na wewe. Haleluya. Kwa jua sauti ya Mungu. Haleluya. Hapa na kufungua sauti ya watu imehamisha watu wengine wamepotea biashara waliosikiliza watu. Sasa matokeo yake, kwa sababu haikuwa sauti ya Mungu, anaanza kumlaumu yule mtu kwa sababu hawezi. Mungu alaumiwi. Mungu akisema sauti ya kwake hakuna anayeweza kupinga. Haleluya. Musa akiwa anawaongoza wana wa Israeli, akiwa kwa Farao, sauti ya Mungu ilikuwa ikishuka kwamba Farao, nyosha fimbo hiyo. Farao, shusha fimbo chini. Mambo yake yalikuwa yanatendeka. Farao, tengeneza chawa. Farao, haribu maji ya damu. Farao, piga mzaliwa wa kwanza. Nani anamwambia nani? Musa. Farao alikuwa mambo yake yote yanaharibika. Sauti ya Mungu ndani ya Musa. Haleluya. Sauti ya Mungu ikisema hakuna anayeweza kufanya nini? Kuzuia jambo la nani? La Mungu. Haleluya. Haleluya. Na sauti ya Mungu inapatikana kwa kutulia namna kama hii. Walio nyumbani hawajui haya tunayojifunza hapa. Hata nanitazama na kunisikiliza popote. Waliokaa nyumbani wamesikia sauti za miili yao. Inawaambia usiende, usiende. Mwingine walikaa na mwenzake walikuwa wanatembea jana njiani. Anaambia wewe, nani aende asubuhi? Nani aende asubuhi? Sauti ya yule imetawala ndani yake. Na mpaka sasa hayuko hapa. Kwa hiyo kilichomuongoza ni nini? Ni sauti ile. Kwa hiyo sasa Mungu anamkataa kwenye kazi zake, atafurukuta asubuhi mpaka jioni kwa sababu amekataa sauti ya Mungu. Wewe uliyekuja hapa nakutamkia neema kwa jina la Yesu. Nakutamkia neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Natamka neema kwa jina la Yesu. Unyenyekea, katika kunyenyekea Mungu ndiye anayekutambua hata watu wasipokutambua. Hata watu watakutambua tu kwamba huyu hata kama anajificha, amejificha, lakini huyu mtu ni mtu wa Mungu. Huyu mtu yuko level hii maisha yake. Nini? Hata usiposema kwa watu, Mungu anakutengeneza tu. Jinyenyekesheni kwa Bwana. Hata kama ni mwimbaji nyenyekea, wewe ni mwombaji nyenyekea, ni mhubiri nyenyekea, unaponitazama na kunisikiliza. Hata kama uko level ya fedha fulani, lakini unamtumikia Bwana, nyenyekea kwa Bwana ili Mungu ajifunue kwako. Haleluya. Umeona sauti ya watu, sauti ya akili zako mwenyewe. Ezekieli 13 mstari wa 17. Sauti ya akili. Mtu anaweza kutumia akili yake kuongoza kanisa, akili yake, na anataka watu wote waifuate akili yake. Yaani ameng'ang'ana na akili yake. Mwingine ni shule ama ni mahali taasisi yote, anataka kuiongoza taasisi kwa akili yake. Haleluya. Hasisemi kwamba akili usiitumie.
Maana hata akili tunaombeaga akili ili akili ziwe, yani akili, yani jambo linalofanyika kwa akili ya kimbingu. Utafanya mambo kama ya Daniel, utafanya mambo ambayo yani kama ya mtumishi wa Mungu Sulemani, kama mtumishi wa Mungu Daudi. Yani unafanya mambo jambo la akili. Haleluya. Unapofanya jambo la akili lio na ustadi wa kimbingu, jambo linajulikana. Lakini akili ya mtu, najua hii ni akili ya mtu hii ambayo sasa nataka tuifuate akili yake. Sio kwamba sio sauti, ni sauti, na maana mimi nakufundisha kuzijua sauti. Kuna sauti ya akili kwamba hapa jamani, jambo hili tumegoti, sasa tutumie akili. Haleluya. Tutumie akili. Hivi unanielewa? Sasa hapa kinachotakiwa ni akili. Kuvuka barabarani kabisa, magari yanapita hivi, ni akili inataka ifanye kazi pale. Haleluya. Hapa hapahitaji maombi hapo. Gari inakuja kusema tu kwa jina la Yesu, gari inapita, wacha nipite. Hapa haiwezekani. Akili inafanya nini? Kazi. Hivi unanielewa ninachokufundisha? Unaponisikiza na kunitazama, hawezi, unaona kabisa kwamba hapa yani ile meli haijafika kufika pale mahali ambapo watu tunaingilia, huwa inakuja inafika kabisa na hivyo hivi ndio tunaanza kuingia. Kama hivi hivi ndio mnaanza kuingia, hata magari yanaingia tu. Haijafika hapo ni maji. Unasema najitosa naanza kuingia. Hapo si akili ndio ifanye kazi. Mpaka ifike imetia nanga, imefika Forodhani, ndio mnaanza kutembea kuingia. Na ndivyo ilivyo barabarani, unaona kabisa hapa hapana daraja. Lazima usikilize wanasemaje watu wanaotaka kutumia akili za kuvusha hapo. Kwa ujue sauti ya Mungu, sauti ya mtu, kwamba hapa tunatumia ni akili ya huyu mtu aliyesema tupite, usitikisike, usigeuke kwenda huku, tembea wima wima. Ni akili ya mtu inafanya kazi. Kwa hiyo ni sauti. Jinsi unavyosikia sauti, unaisikia sauti ya nani? Haleluya. Kwa hiyo nataka tunapofika siku ya Jumamosi, watu wote hapa tunatembea katika kujua kwa kina habari za Kristo. Haleluya. Kwa sauti hiyo inapokuongoza ya akili, inakujua kutumia akili. Hapa ni akili natakiwa. Magari yanavuka hapa. Si ndio? Ninapotaka kupita hapo natumia akili. Huku kule kuna hatua 10, huku 10. Ndio navuka, najua mimi ninazo 5. Mimi nitamaliza, huyu atakuwa hajanifikia. Haleluya. Haleluya. Hapo ni akili inafanya nini? Kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo basi, sikia hapa anasema hivi. Nilikuwa nakufafanulia hapo sasa, usije ukatumia akili zako sasa mahali panapotaka kutumia nini? Panapotaka kutumia maombi. Sasa unaingiza akili. Haleluya. Kitabu cha Ezekiel 13 mstari ule wa 17. Ezekiel 13 mstari ule wa 17. Ezekiel 13 mstari ule wa 17. Ukisoma hapo utakuta anazungumza habari za usitumie akili zako. Haleluya. Usitumie akili zako. Unapotumia akili zako wewe mwenyewe, kuna mahali utamwacha Mungu. Utataka kutumia akili zako. Hivi si umeona kuna watu ukisema habari za kuokoka hawataki kabisa. Yaani akili yake imetawala, anaona kama Mungu hayupo. Nini? Akili. Akili yake inafanya nini? Kazi. Yaani anatumia akili yake mno. Kwa hata kanisani kuna level za watu ambao wanatumia tu akili. Sisemi hapa tu, hata kule kwetu. Sisemi kule kwetu tu, tunasema hata kule Kenya. Kenya tu sio hata kule Uganda. Hata mahali hapo unaponisikiza na kunitazama, huko popote unaponisikiliza. Akili ikichukua nafasi mahali pa Mungu, utaumia tu. Jambo lolote ambalo panatakiwa kutumia Mungu, kutumia hatua za kumsikiliza Mungu, ukachukua nafasi yako wewe, akili ikachukua nafasi eneo la Mungu, utaumia tu. Haleluya. Nini? Jambo la Mungu halikwami. Jambo la akili yako inaweza kufika mwisho kwamba sasa hapo tumefika mwisho. Wale waliokuwa wanamuita Daniel, walimuita Daniel, akili zilikoma, maana wanakuambia wasomi walikuwepo.
Waliokuwa na vyeo vya kila namna, maprofesa, madaktari walikuwepo, lakini akili ni kwamba ikafika hatua ya kutaka kuuawa kabisa. Wakamwita mtu wa Mungu.
Amen.
Akasema hapana, yuko Mungu mbinguni atakayefasiri hii ndoto. Naomba mnipe muda na nafasi nizungumze naye, nikae naye. Huyo atanipa tu neno. Wacha niwaite wacha Mungu. Hata hapa ndani wacha Mungu wa Mungu wanajulikana hapa, kwamba nikimwita mama fulani tutakaa, tutafunga kibwebwe, tutakaa, taongeza kufunga tena, kwamba Mungu uko wapi? Mungu umenyamaza. Nataka nikwambie kuna watu ambao wamepotea kwa sababu walisikiliza akili zao. Haleluya. Anasema hivi Ezekiel 13 mstari ule wa 17. 13 mstari wa 17. Anasema hivi: na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Haleluya. Hivi unanielewa hapo ninachosema? Nimetangulia kufasiri kwanza kabla sijasoma, si ndio? Kwa hiyo anamtuma nabii kwamba kawaambie wale watu wanatabiri kwa akili zao, wala sio mimi niliyesema. Kwa hiyo ujue ule utabiri wanaotabiri watapotea nao, kwa sababu sio mimi niliyefanya nini, niliyesema. Kuna watu ambao wanaweza kusimamia jambo la akili likawapoteza watu. Kwa hiyo muage macho, muage makini unaponisikiza na kunitazama kwamba hii ni akili. Hapa hii akili sisi ikatupeleka. Inatakiwa tumshirikishe nani? Mungu. Aseme hili limekuja hapa mezani, tunaomba tumuulize Mungu.
Amen.
Haleluya. Ni hatari sana unapofanya jambo pasipo Mungu, na hayo mambo yametumiza wengi. Haleluya. Haleluya. Kusikia sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya akili zako, sauti ya matukio ya maisha yako, sauti ya matukio ya maisha yako. Waamuzi 6 mstari wa 12 utaweza kusoma mpaka ule wa 16. Waamuzi 6 mstari wa 12 unaweza kusoma mpaka ule wa 16. Nataka nifafanue, nimeshasema tayari hapa. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu, Waamuzi 6 mstari wa 12. Sauti ya matukio yako. Ninaposema sauti ya matukio yako, unaweza ukawa na fedha unapotazama na kunisikiliza, au unaweza ukawa na hali fulani ya maisha ya level fulani, yawe maisha mazuri au maisha mabaya, yana sauti. Maisha mabaya yana sauti. Mtu kimwambia bwana nataka twende sasa hivi Mwanjelwa tukafunge vitu fulani, anasema mimi siwezi, siwezi kabisa kwa sababu hizo biashara ni za watu fulani, sio mimi. Nini? Haya amejiweka, kuna sauti anaisikia, mimi ni maskini sana, mimi ni maskini sana, siwezi. Yana sauti, si ndio? Lakini pili, hata afya ina sauti pia. Yaani mtu mwingine anaweza akachukua hata nafasi ya Mungu kwa sababu anayo afya njema, yaani hata kwenda kusali hawezi, kwenda kulia hawezi, kwenda kutoa sadaka kwamba kuna watu wanatoa sadaka hawezi, hawezi kukaa chini ya mkono wa Bwana. Nini? Sauti ya mwili wake. Maana mwili wake una nini? Yaani ana hali aliyo nayo ni ya kifedha. Kwa hiyo ile fedha inachukua nafasi ya Mungu, inakuwa ni sauti. Yaani unaposema wewe mlokole, unasema umeanza. Nini? Kwa sababu anavyojiona yeye kama Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hiyo hali imewapa watu, inakuwa ni sauti anaisikia, sauti ya hali aliyo nayo. Ana fedha, ameacha kuabudu, alipokuwa naomba akapata. Ameacha kama ndani atumuone. Unapotazama na kunisikiliza, ulikuwa unasikiliza wazazi wako, umeacha kwa sababu umefanikiwa. Nini? Hali uliyokuwa nayo imekubadilisha maisha yako. Umeachana na marafiki. Haleluya. Umetafuta level ya marafiki fulani kwa sababu ya hali uliyokuwa nayo. Haleluya. Kwa hiyo hali yako inaweza ikawa na sauti. Hali ya maisha ya kwako. Maisha yako yanakupa sauti gani? Jinsi unavyoshindana na Mungu na wewe. Yaani hiyo sauti inafanya watu washindwe kumtumikia Mungu kwa kweli. Haleluya. Na kuna hali ya level fulani ya viwango fulani vya Mungu kukuinua, inaweza ikakubadilisha ukawa unasema, nasema tu hivi, si niko mibarani watu wananisikiza na kunitazama. Kuna watumishi wa Mungu mimi wanakuja wananiambia, kwa level hiyo ulio nayo sio kukaa kama hivi, inatakiwa unakuwa hivi, unakuwa hivi. Wale wananifundisha inisikie, kwa kuwa ninalo neno hili, namsikiliza Bwana Mungu anayenituma. Haleluya. Kwa sababu anaweza akaja mtu hapa na sauti ya kwake anakuambia, mtumishi, kwa viwango hivi ulivyo navyo, kwa viwango hivi ulivyo navyo, kwanza inatakiwa uwe unavaa namna kama hii, inatakiwa usiingie makanisa kama haya, Inatakiwa uwe na marafiki kama hao. Yaani anakufundisha mtu, najua huyu ni mtu. Haleluya. Maadamu ninalo neno ndani yangu, najua huyu ni mtu. Nazijua sauti. Haleluya. Kwa nakufundisha kuijua sauti, yaani nakufungua sikio lako la ndani uanze kujua sauti. Haleluya. Kwa hiyo hali ya mtu, si umeona kuna watu kwa level fulani ya maisha hawaji hapa kanisani, ibada hasa za jioni, ibada za asubuhi, hawezi kwenda kwenye maombi. Maombi ni ya wakina fulani, wakina fulani. Nini? Yeye sauti anayoisikia ni sauti ya nini? Ya hali yake. Kwa hali yako inaweza kupeleka kwa mganga, hali yako inaweza kupeleka kwenye dhambi, hali yako inaweza kupeleka kubaya. Huyu mtumishi wa Mungu Gideon, hapo utamkuta Gideon yuko na hali yake tu ile ya kufungwa fungwa. Ile hali malaika wanamtokea wanamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Gideon anasema, wewe mimi ni shujaa kweli? Ningekuwa napepeta huku nafikisha ngano shujaa. Kwanza mimi ukoo wetu ndio maskini, mimi nitakuwa shujaa kuokoa wana wa Israeli. Hali ile aliyopitia sana inatengeneza sauti. Haleluya. Hapo tumepita. Nakufundisha kuzijua tu sauti. Haleluya. Sauti ya mwili. Sauti ya mwili, hapo ndipo watu wengi waliposhindwa. Sauti ya mwili. Sauti ya mwili ukisoma katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 41. Mathayo 2 mstari wa 41. Aliandika Mathayo 2 mstari wa 41, unaweza ukaandika Rumi 6 mstari wa 19 ili uendane na mimi vizuri.
Mstari 41 haipo.
Oh no, sio 41. Ni mstari ule wa Mathayo 2. No, sasa hapo naomba uweke kwenye mabano. Hapa katika kuandika kalamu ilipita, imepitisha utafikiri nyingine 6, nyingine 2, nyingine 40. Hebu naomba hapo tupaache. Haleluya. Au soma tu Rumi 8 mstari wa 5. Rumi 8 mstari wa 5. Itatusaidia tu. Rumi 8 mstari wa 5 na Rumi hiyo hiyo 6 mstari wa 19. Nataka tu nikwambie hapo hapo. Mwili huu una mahitaji yake. Huu mwili. Usipoisikia sauti ya Mungu kukuongoza katika mwili huu. Nilisemea kidogo jana, usipojua sauti ya mwili, mwili ukipita eneo lolote na mahitaji yake. Haleluya. Kwa hiyo yale mahitaji usije ukafikiri ni nini? Ni sauti. Mwili unasikia, unaona, unatazama mwili huu. Mwili unaona wigi. Mwili unaona nani vitambaa vizuri vya namna yoyote. Nikakugusia tu jana kwamba unaweza ukaenda na shilingi 100,000 sokoni, alafu karudi na deni la shilingi 100,000 nyingine. Nini? Mwili ulikuwa unaona kila kitu. Haleluya. Kwa mwili roho yako inakuwa inakataa. Wewe mwili wako unatamani vitu. Haleluya. Kwa hiyo mwili una sauti. Kwa hata watoto wako wakipita sokoni, mwili umetamani vitu, wanaweza kukusutisha ndani ukaharibu mali, ukafuja pesa. Haleluya. Nini? Sauti ya mwili. Mwili unahitaji kitu fulani, unahitaji mavazi, unahitaji mafuta, unahitaji nini. Nikakupa mfano tu jana, nikasema kuna mwingine ana mafuta ya kupaka ndani kwa sababu amepita, mwili wake unatamani mafuta fulani. Kaiona picha tu ya yule mtu fulani wa South Africa, ameonekana picha fulani wamepiga tu pale. Hawezi akapiga picha mbaya, wanapiga picha nzuri, wanaibandika kwenye mafuta nje, ili wewe unayo mafuta, unaenda kubadilisha mafuta sokoni. Nini? Mwili wako umehitaji, lakini ulienda tu vizuri, mafuta nyumbani yapo uliyopaka unapoenda, umeona hayafai, umeenda tu kule, umeona picha ya nani yule nani blender nani yule wa nani wa South Africa huko sijui nani, nao umeenda umechukua ile picha, mafuta unaonekana mzuri, yani umeona yale mafuta mabaya. Mwili una wax nyingi tu nyumbani, mwili unakutana kitambaa, muuzaji ana level ya kukutengeneza, anajua huyu ana pesa. Unapoingia kuuliza vitu vingi, anajua huyu bila shaka yuko vizuri. Mwili wako sasa unaanza na wewe kuunganisha na vitu vya sokoni. Mwili unatamani vitu vingi, kwa mwili una sauti. Jua kudhibiti mwili wako, jua kudhibiti, kujua sauti. Ninapokufundisha sauti ni ya mwili, nyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Kamata sikio lako namna hii.
Sema Bwana Yesu, nisaidie kuijua sauti yako. Nafungua sikio hili, nafungua sikio hili kuanzia siku ya leo, nianze kusikia sauti ya Mungu, nianze kuijua sauti ya Mungu. Sauti yoyote iliyo kinyume inikosesha amani, sauti ya Mungu inipe amani kuanzia leo hii, kwa jina la Yesu. Dada zako wasikie sauti, kazini kwako usikie sauti, wenzako kwenye taasisi wasikie sauti, wenzako kwenye umoja wenu kwenye kikundi wasikie sauti, hata ambao hawajaja hapa kanisa lako wasikie sauti. Haleluya! Tukijua kuisikia sauti ya Mungu, hata akisimama kinuka, hata kama ni dikoni ambaye anavaa kanda mbili linganisha, akisimama hapa tunajua sauti ya Mungu sio ya Mungu. Akisimama tunajua ni Mungu ndani yake, anateremsha neno kwa mtu ambaye hata ninyi hamwezi kujua, kwa sababu mna sauti ya Mungu, unaweza ukajua ni Mungu amesema. Haleluya. Aliwahi pita pale kwangu mtu mmoja alikuwa ni kichaa, akapita akasema, ninyi vijana wa mtumishi ninyi mnatoa sadaka wapi? Wengine wakasema hatutoi popote. Akasema muwe na uhakika kuna mahali mnapotoa msipochukua kitu. Kama hamna mahali mnapotoa kwa Mungu. Akawa anaondoka. Hiyo ni sauti ya nani? Lakini ndani ya kichaa. Haleluya. Nikawaambia mmesikia, ninapowaambia mnanibishia. Huyu aliyesema ni kichaa, lakini sauti ya Mungu ndani yake. Haleluya. Nikaanza kumuuliza moja moja, wewe unatoa wapi? Kama utoi, kuna wanawake unatoa kwao, kama sio huko kuna mganga anayechukua. Haleluya. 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 Sauti ya Mungu. Sauti hapa ziko nyingi. Sasa ninaomba tu ujue, yani ujue sauti ya Mungu. Maombi yetu, Mungu nisaidie nijue sauti yako. Naomba tusimame, muda umeenda. Ziko nyingi. Isaya anakuambia mkitii sauti ya Mungu, mtakaponitii mtakula mema. Mema, mema. Kwa wewe omba kuitii sauti ya Mungu. Tunakwenda mbele za Bwana tu moja kwa moja. Usinyamaze kimya. Tena ikiwezekana kamata na sikio lako. Mwambie Mungu, nataka fungua sikio langu nianze kusikia sauti yako na niitii sauti yako kuanzia leo na niijue sauti yako. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Mimi mwenyewe natamani kwenda level ya juu ya kuisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu uliye hai, tuko mbele za uso wako. Tuna safari ndefu sana Mungu, ndio maana tuko hapa. Hii safari inahitaji mafuta ya kutosha. Hii safari inahitaji chakula cha kutosha. Hii safari inahitaji nguvu za kutosha.